Mtazamaji wa BTV, nikukaribishe katika matukio ambapo hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza Sekou Toure imepokea msaada wa jengo la kupumzikia wageni wanaokwenda kutazama wagonjwa hospitalini hapo. Msaada huo umetolewa na taasisi ya Desk and Chair Foundation, ulienda sambamba na upokeaji wa jengo la choo chenye matundu 7 ambapo kuna uwepo wa choo pekee kwa watu wenye ulemavu. Mgeni rasmi katika makabidhiano hayo alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella. Awali akisoma risala kwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa taasisi ya Desk and Chair Foundation Sibtain Meghji amesema msaada huu kwao ni ibada ya wakfu ambayo hutolewa kama sadaka, lakini akatumia nafasi hiyo kuishukuru serikali kukubali kutoa kibali cha ujenzi wa jengo hilo.
Napenda kusajili na kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure kutupatia kibali cha kujenga jengo la kupumzikia na vyoo 7 kwa ajili ya matumizi ya umma wetu kwa ujumla. Ruhusa hii imetuwezesha sisi kutekeleza ibada kubwa ya kutoa wakfu kwa ajili ya kuwarehemu marehemu wa familia zetu, sadakatun jaria, sadaka endelevu, pia kufanya ibada hii takatifu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu inavyoelekeza.
Leon Subi ni mganga mkuu wa mkoa. Yeye anatoa shukrani zake kwa taasisi hii, lakini pia anazungumzia masuala mbalimbali ya usio takwimu za mkoa.
Sekta ya afya katika mkoa wetu tunaendelea kuboresha huduma za afya tukishirikiana na wadau mbalimbali katika mkoa ikiwemo taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambayo hii leo wewe binafsi umeweza kuzindua au kufungua jengo hili la kusubiria ndugu wa wagonjwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana taasisi hii kwa kazi kubwa na ambayo imeweza kuifanya.
Akizungumza na wananchi waliohudhuria hafla hiyo ya makabidhiano, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kama serikali inatambua mchango mkubwa unaofanywa na taasisi hii, lakini kubwa zaidi ni pale taasisi inaposaidia shughuli ambazo serikali inawajibika kuzifanya.
Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kwamba lazima tushirikiane na jamii. Kwa hiyo sisi wengine hatuna hiari. Wakati wowote Mzee Meghji, kuna jambo nadhani mkuu wa mkoa anaweza kusaidia jambo likafanyika. Kuna jambo nadhani tuna jambo la kusaidia sehemu fulani, kushiriki, wala usijifikirie mara mbili. Na hivi leo nimekuona kwa macho yangu na haya uliyoyafanya, mimi wakati wote nitakuwa tayari kusaidiana na Desk and Chair.
Ni furaha ya utimilifu wa moja kati ya mambo muhimu yaliyokosekana katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Mwanza. Mganga mfawidhi hospitali hiyo Onesmo Rekendera anazungumza nami huku akionyesha furaha yake iliyo wazi.
Kwa kweli ilikuwa ni pengo kubwa katika hospitali yetu, kwa sababu ndugu na jamaa walikuwa wanafika kuangalia ndugu zao walikuwa wanakaa wamesimama kama mifugo. Wakati mbaya, wakati mwingine wakati wakiwa na jua kali, wakati mwingine mvua zinanyesha zikawa zinawanyeshea, na walikuwa hawana sehemu ya kuelekea popote pale.
Zoezi la ukabidhi jengo limeendana sambamba na ugawaji wa baiskeli 10 kwa watu wenye ulemavu na madawati 30. Mmoja kati ya waliobahatika kupata msaada kutoka katika taasisi hii ni Zawadi Shukrani. Yeye bila kuficha hisia zake anazungumza na mic ya BTV na kusema,
Nashukuru sana kwa huyu mzee Donald kwa msaada wake alionisaidia. Amenipa baskeli kama hii hapa, na pia amenisomesha shule kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa kweli yani nazidi kumshukuru sana, endelee kuwa na moyo huo huo, na pia naomba serikali izidi kumpa support ili aendelee kuendelea kutudhamini kwa upande sisi watu wenye ulemavu.
Msaada huu umegharimu zaidi ya milioni 61 huku bado kukiwa na umaliziaji wa baadhi ya maeneo madogo madogo. Mtazamaji wa BTV, hivi ndivyo tunavyohitimisha shughuli yetu ya hii leo ambapo watu wa Desk and Chair Foundation wamekabidhi jengo hili ambalo unaliona nyuma yangu hapa. Ni jengo la kupumzikia wale watu ambao wanafika hapa kwa ajili ya kutazama wagonjwa. Nikiripoti kutoka maeneo haya Katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, mimi ni Edmond Ruta, BTV.